Lakini Kiroboto umetukutanisha kwa sababu alikuwa na amali njema ambazo kwa kiishi na watu.
Sawa. Dr. Kumbuka ni mtu wa mitandao. Kuna voice ambazo zilikuwa zinasikika akiwa Nandy anazungumza kuhusiana na kumtuma Mwijaku kuto kumzungumzia yani kumzungumzia Zuchu ila akiwa kwa namna nyingine, yani asionekane kama kampiga yeye direct. Watu wakawa wanasema kiki, wengine wanasema kweli Mwijaku anamdai Nandy na ndio maana akaamua kuvujisha zile story. Kiupande wako unazungumzaje swala la wasanii kwa wasanii kuanza kutupiana madongo, kuwa hawana umoja? Unalizungumziaje hili?
Wafanye kazi. Wafanye kazi. Mimi niko kitu tofauti kidogo, wafanye kazi. Na hii yote ukishaanza kuleta usanii mambo ya uchawa. Ukishakuwa msanii kila mtu wako anataka kumkumbatia, lazima uje utokee vitu kama hivi. Fanya kazi na trust kila ambacho wewe Mungu amekupa kama kipawa.
Okay.
Vunia kipaji chako, fanya kazi. Mambo ya kumtuma yule kamtuma yule, unamhofia mwanadamu mwenzio wae? Kwa nini unamhofia mwanadamu mwenzio? Kwa kipi? Nandy msanii mzuri, Zuchu msanii mzuri. Sei kwamba kuna kila mtu ana time yake. Kwa hiyo tuache unafiki, tuache uzandiki. Mimi naongeaga ukweli na ukweli ndio nikaga uhuru, kwa sababu sinaga kitu cha kumhofia mwanadamu mwenzangu. Watu wafanye kazi, tuache biashara uchawa, uvivu, uzandiki ndio unaleta mambo kama hayo, mkanganyiko, watu kufikia kugombana. Watu wafanye kazi, kuwa busy na kazi yako, hata kama unapenda uchawa, kuwa busy na kitu ambacho kinakutambulisha kingine, ukiachana na hiyo.
Kuna kipindi fulani hivi Dr. Kumbuka tulikuona pia watu walikuwa na tafsiri kama huenda ukawa ni chawa wa Harmonize, lakini sasa hivi umekacha kidogo, naona sasa hivi Dr. Kumbuka ni chawa wa nani?
Futa hiyo kauli kwanza. Chawa ni nani? Chawa ukimzungumzia chawa unamzungumzia ni nani? Ni mtu wa namna gani labda? Au ili nijifananishe mimi na huyu ambaye ulikuwa una mention wewe.
Hebu tupe tafsiri ya chawa, pengine sisi wengine hatufahamu.
Mimi nimekuuliza chawa ni nani, unavyomuona yeye ni chawa ni mtu wa namna gani? Alafu mimi nikuulize, je, nilivyoonavyo mimi vinafanana huo uchawa? Yeah.
Sawa. Dr. Kumbuka tunamwona Zuchu akiwa Paris. Anafanya sasa watu wanasema hivi kweli pale kuna kazi pale, si mapenzi ndo yanaendelea?
Anakula bata.
Haiwezekani kawa bosi na mfanyakazi wake wanakula bata kiasi kile, wanashikana mbele za watu, wanaonekana kabisa, video zinapostiwa na watu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii.
Kwanza mkae mkifahamu, mjue kwamba Diamond ni jumba fulani likubwa ambalo liko ndani na full package. Zuchu ni msanii sawa, na katika kipengele cha Diamond kwa brand wasanii, kwenye kipengele hiki mimi sinaga shaka naye, ile ndo branding sawa. Inatakiwa ishi vile msanii. Kwani Zuchu kutoka na bosi wake kula bata kuna shida? Tukua tukiona kama wakina Mbosso kina Enoka, ukienda na kusafiri na bosi au leo kwa sababu umeita mission mtoto wa kike. Mimi naona kitu kwanza la branding anakuwa kimataifa.
Okay.
Zuchu anakuwa international. Naona vizuri, lakini pia anamuonyesha kwamba kuna maisha mengine kwako ukiona nini cha kawaida.
Okay.
Kutembea na boss kwenye nchi kama zile. Wako Faransa huko wanakula maisha yao. Jambo sio jambo dogo. Kuna wasanii wengine wanaishi hapa hapa Kibaigwa tu. Kutoka Kibaigwa kambini. Unaona, kutoka kambini kutoka hapo sana kaenda sana Kibamba CCM. Leo Zuchu kwenda hivyo sio jambo dogo. Jambo kubwa mimi la kumsupport Diamond kwa sababu anafanya kitu kikubwa kuweza kumpush na kumtengenezea branding. Msanii yote ni branding. Ili ingize fedha, lazima msanii umbrand.
Okay.
Ndio kitu ambacho Diamond anakifanya.
Okay. Kwa hiyo hichi anachokifanya Diamond sasa hivi hakuna mapenzi kati yao.
Mapenzi si ya mtu. Mimi naweza tukawa mapenzi na unioji. Mimi naweza kwa mpenzi wangu na unioji. Sio kazini. Na mimi si niko kazini. So mapenzi tutakutana mimi na wewe ndani au kitandani. Lakini sasa hivi tunazungumzia ule uhalisia uliopo. Sawa.
Nandy na Billnass wamefunga ndoa hivi karibuni na wamefanya sherehe takribani 4 pale kati. Nimeona kulikuwa kuna sijui wanaita send off, nimeona kuna kitchen party, harusi, nimeona pia kuna yani yale mambo yalikuwa ni mengi sherehe hapa kati. Wewe ni MC mkubwa sana lakini hatukukuona katika sherehe zote hizo ambazo nimezitaja hapa ukisherehesha. Nini shida?
Cha kwanza nashukuru umejua kwa mimi ni MC mkubwa. Sipendi kujibu sana, lakini kwa sababu haikunipendeza kwa namna moja au nyingine. Sababu ya pili niko busy. Mimi niko busy baba mpaka Novemba unavyoniona hapa. Niko booking mpaka Novemba.
Umeshakuwa booked tayari. Okay.
Usinichukulie niko na hivi labda hivi. Kwa hiyo unaona hata wewe hapa sasa hivi ukipata jambo tu bwana Saidi sio bwana, naweza pia nisitokee ukaniona kwamba kumbuka mimi niko busy. Alafu mimi pia mfahamu. Kumbuka mimi sasa hivi nafanya project nyingi za serikali. Nisikie vizuri. Kwa hiyo unanikuta kwamba kwa wiki kukaa Dar es Salaam labda mara moja mara mbili. Kwa hiyo project zinakuwa ziko nyingi. Kwa hiyo niko ndio sababu unaona kwamba binafsi kuweza kuhudhuria kwenye Jambo lolote cha kukwepa. Na pia sikuona binafsi, mimi na target zangu za events kusherehesha. Kwa labda ilikuwa sio target yangu kwa wale ambao walikuwa wanataka washereheshe.
Okay.
Alikuwa unaitwa Dr. Kumbuka, lakini sasa hivi tumekuwa umebadilisha jina, unajiitwa Dr. Kumbuka Majaliwa. Kwa nini imetokea hivi kwenye Instagram yako? Labda kwa sababu uko karibu sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu au kuna lipi hasa hapa?
Hapana. Hata wewe unaweza kujiita Kumbuka Sami, nani nani?
Saidi Kumbuka. Saidi Kumbuka.
Saidi Kumbuka. Unaona vizuri eh? Kikubwa zaidi ni upendo na time. Mimi Mheshimiwa Waziri namchukulia kama baba, you know? Alafu nimeheshimu, nimerespect kila alichonithaminisha kuniambia huyu Kumbuka Majaliwa. Sawa, kwa hiyo ni Kumbuka Majaliwa kwa sababu hiyo project zangu amefika. Kwa hiyo
Naomba yahusu msiba.
kwa hiyo ni Kumbuka Majaliwa, Kumbuka Majaliwa. Iko hivyo.
Sawa.
Dr. Kumbuka, naomba nikuulize swali la mwisho. Tumeona sasa hivi watu wanatoa maoni yao kuhusiana na madeni baada ya Issa Azam kuweka wazi kuwadai wasanii wengi.
Mchaga.
Kiupande wako unadhani wasanii wana uwezo wa kudaiwa pesa nyingi ikiwa wanafanya kazi kubwa, wanajulikana mbali na ndani ya Tanzania hadi nje ya Tanzania wanafahamika?
Acha uongo, wasanii wengi wanadaiwa Dar es Salaam, hawana chochote. Wakina marojo ukinuka tope.
Aha.
Nakwambia ukweli, wasanii wengi wanadaiwa, tunawajua siri zao nyingi. Wengine wanakopa ma TV hawalipi, wengine wanakopa kama hivyo makanzu hawalipi, wengine ndio hivyo wanakopa hadi vyombo vya kuamua nao hawalipi. Tunawajua vizuri, tunawajua vizuri.
Wanatumia majina.
Yaani kwa kitu mimi nakwambia, wasikudanganye, tunawajua vizuri, tunawajua kinaga ubaga, ndindi nganganga.
Kwa zile ambazo wanatuonyesha kwenye mitandao ya kijamii sio maisha yao halisi.
Bwana wewe umeona wewe tembelee kwao bwana, maisha yao. Kuna wasanii wanashindia karoti kama wana matatizo ya macho kwenye mafriji. Friji nzima limejaa karoti.
Sawa bana, sisi tukushukuru.
Shukrani sana, tujaribu kufariji msiba.
Sawa.
Haya.